Sasa ni wakati wa kupata wasifu wa hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima nimkaribishe Bwana Juma Mkumi, Katibu Mkuu Utumishi. Wakati huo huo, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi ujiandae kwa salamu fupi.
Bismillah. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, viongozi wa kitaifa, waombolezaji, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ufuatao ni wasifu wa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Kuzaliwa. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa tarehe 8 Mei mwaka 1925 katika kitongoji cha Binga, kijiji cha Kivule, kata ya Dondo, tarafa ya Kisiju, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani, akiwa ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 10 wa marehemu Mzee Hassan Mwinyi Chande Magandi. Elimu. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alipata elimu ya malezi na makuzi ya dini ya Kiislamu akiwa na wazazi wake na baadaye kuletwa Unguja. Hayati Alhaji Hassan Mwinyi alipata kusoma shule ya msingi Mangapwani mwaka 1933 hadi mwaka 1936, akawa miongoni mwa wanafunzi wawili waliofaulu na kuchaguliwa kuendelea na masomo ya kati shule ya Dole. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alisoma shule ya elimu ya kati Dole, yani middle school, mwaka 1937 mpaka mwaka 1940 ambapo alisoma mpaka darasa la 4. Alijiunga na masomo ya ualimu chuo cha Dole Unguja na kuhitimu kati ya mwaka 1941 hadi 1944 na kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mangapwani kuanzia mwaka 1945 mpaka 1946 huku Unguja ikiwa ndiyo kazi yake ya kwanza kama mtumishi wa serikali. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijiunga na chuo kikuu cha Durham, Uingereza, ambako alipata mafunzo mbalimbali ya ualimu kati ya mwaka 1954 hadi mwaka 1956 na kutunukiwa diploma ya ualimu. Utumishi wa serikali na wanachama wa Afro Shirazi Party. Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kuhitimu mafunzo ya ualimu alifanya kazi ya ualimu wa chuo cha ualimu Dole Unguja. Alipanda cheo na kuwa mkuu wa chuo cha ualimu hapa Unguja. Hivyo alifanya kazi za utumishi wa serikali katika nafasi za kuwa mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa chuo cha ualimu na hatimaye kuwa mkuu wa chuo cha ualimu Dole hapa Unguja. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijiunga na siasa na kuwa mwanachama wa Afro Shirazi Party ASP tangu kuanzishwa kwake kwa chama hicho mwaka 1957 kama mwanachama mwanzilishi, akihusika sana katika uandaaji wa mikakati ya chama. Wanachama wake ulikuwa wa siri sana, kwani ilikuwa kinyume na sheria za wakati huo mtumishi wa serikali kuwa mwanachama wa chama cha siasa chenye mlengo wa kuondoa wakoloni. Uongozi katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mnamo mwaka 1964, mara baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyoongozwa na ASP chini ya hayati Mzee Karume, Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu ya Zanzibar, kazi aliyodumu nayo hadi mwaka 1966.
Mwaka 1966 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alihamishiwa kwenye shirika la kimkakati la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar lililokuwa linajulikana kwa jina la Zanzibar State Trading Corporation ZSTC. Shirika hilo lililokuwa linahusika na zao la karafuu ikiwa ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Mwaka 1970 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alijitoa katika utumishi wa serikali na kuingia kwenye utumishi wa kisiasa baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi mwaka 1972. Wakati huo rais wa Zanzibar ndio alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1984 Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliteuliwa kuwa rais wa muda wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa muda wa siku 90 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi kufuatia rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi kujiuzuru nafasi zote za chama na serikali. Kufuatia uchaguzi uliofanyika mwaka 1984, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa tatu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Uongozi katika Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi mwaka 1972 hadi 75 alifanya kazi chini ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa ni waziri wa afya. Mwaka 1975 hadi mwaka 1977 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi katika nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mnamo mwaka 1977 alijiuzulu kwa kuwajibika kutokana na mauaji ya wafungwa yaliyotokea mkoani Shinyanga yaliyofanywa na maafisa wa chini ya wizara yake iliyokuwa akisimamia. Hatua ya uwajibikaji wake Alhaji Ali Hassan Mwinyi ilimpatia heshima kubwa ambayo imeenziwa hadi sasa. Mwaka 1978 hadi mwaka 1981 Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya kazi kwa uteuzi wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa balozi wa Tanzania nchini Misri. Pia mwaka huo wa 1978 aliongezewa mawanda na kutakiwa kusimamia nchi za Kiarabu, yani Middle East, kama High Commissioner wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliitwa nchini mwaka 1981 na kuwa waziri wa maliasili na utalii kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 84. Katika mabadiliko madogo ambayo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyafanya katika serikali yake. Mwaka 1985 kufuatia uamuzi wa baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kung'atuka madarakani, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996. Kazi ya uongozi katika taasisi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewahi kuwa mkuu wa vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kuanzia mwaka 1985 alipokuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka alipostaafu, na baadaye aliteuliwa katika vyuo kadhaa ikiwepo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Aidha, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi anayo foundation ijulikanayo kwa jina la Ali Hassan Mwinyi Foundation. Hii inajumuisha na kuendeleza desturi zake za kushajiisha ustawi wa watu walio katika mazingira hatarishi.
Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa akishajiisha matumizi ya Kiswahili katika kuunganisha nchi zetu za Afrika baada ya kuunganishwa na lugha za waliokuwa wakitawala, alipewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA. Misingi aliyoijenga imefanya Kiswahili kuwa lugha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kamisheni ya Umoja wa Afrika, na njozi yake ilikuwa ifikie wakati lugha ya Kiswahili iwe lugha ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa mlezi wa jitihada mbalimbali za kushajiisha Kiswahili nchini na nje ya nchi. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Baadhi ya mafanikio ya hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi wakati wa uongozi wake. Kwanza, kuwa rais wa tatu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na rais wa awamu ya pili wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangu kukabidhiwa majukumu ya kukaimu hadi kuchaguliwa rasmi rais wa awamu ya tatu na rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alifanya kazi kubwa na makini ya kuinua uchumi wa Zanzibar ambao ulikuwa chini. Bidhaa zilikuwa zinauzwa katika maduka ya bidhaa muhimu pekee na adimu. Alifungua milango kwa bidhaa kuingia nchini ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hizo katika nchi kwa wakati wake. Pia kuwa kiongozi wa mfano kiasi cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kumwelezea kuwa kama mtu wa haki asiyeegemea upande wowote na mtu mnyenyekevu na muumini wa demokrasia. Akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifanya mageuzi ya kuhakikisha kuna kuwepo hifadhi ya fedha za kigeni katika Benki Kuu. Alifungua uagizaji wa bidhaa hasa muhimu na zilizokuwa adimu. Kwa msingi huo alianzisha soko huru la bidhaa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondoa vizuizi mbalimbali vya uingizaji bidhaa nchini. Aidha, Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano alifanya mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na urekebishaji wa miundo chini ya IMF na Benki ya Dunia ili kuifanya Tanzania kusimama kwa uwezo wake yenyewe. Kutokana na hatua zake za kiuchumi aliitwa jina la Mkombozi. Aidha, Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mageuzi katika sekta ya elimu kwa kuifanya kuwa huru na kusababisha kuanzishwa kwa shule binafsi, vyuo na vyuo vikuu hapa nchini. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mageuzi katika habari na kusababisha uanzishaji wa redio binafsi na vituo vya televisheni, na wamiliki wa vyombo vya habari wanamtambua kuwa mwanzilishi wa uhuru wa habari Tanzania. Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alifanya mageuzi ya kisiasa na kuwezesha kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini kwa njia ya amani na utulivu. Kwa kazi hiyo anatambuliwa na wachambuzi wa kuwa ni baba wa demokrasia. Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa alianzisha utaratibu wa kukabidhi madaraka kwa amani baada ya kipindi chake cha kikatiba cha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuisha na kukataa vishawishi vyote vya kuongeza muda. Hivyo alikuwa mwanzilishi wa kukabidhiana kijiti cha madaraka kwa mujibu wa katiba na kuanzisha utamaduni huo ambao umeendelezwa na waliomfuata. Mheshimiwa hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alitambulika kwa umakini wake katika kuheshimu anuai za jamii, hasa mila, na desturi mbalimbali za jamii. Alikuwa anaheshimu matakwa ya dini zote. Uthibitisho wa hilo unatokana na namna alivyotatua tatizo la kijamii lililomfanya aitwe Mzee Ruhusa. Alhaji Ali Hassan Mwinyi baada ya kustaafu siasa amekuwa mshiriki wa matukio yote ya ndani na nje ya nchi kwa unyenyekevu wake na kutoa ushauri wa aina mbalimbali kila anapotakiwa kufanya hivyo. Hakika atakumbukwa kwa kauli zake nyingi alizotoa katika jamii. Mfano wao mmojawapo ni kama ifuatavyo: maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ewe ndugu yangu, kuwa hadithi mzuri kwa hao watakao kusimulia. Mwisho wa kunukuu. Nishani na tuzo. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ametunikiwa nishani na tuzo mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, nishani ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pili, shahada ya udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha Huria cha Tanzania. Tatu, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala. Nne, Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki Nairobi. Tano, Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Afrika Khartoum Sudani. Na amekuwa akipokea makombe ya Dar es Salaam Rotary Marathon ya mtembeaji mzee sana kwa miaka mingi mfululizo alipokuwa na afya njema. Ushiriki katika kuendeleza kazi za jamii. Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni mwanamichezo, hasa mchezo wa kukimbia au mbio fupi, tabia ambayo imempatia jina la Fit Old Man, ambaye ameongoza matembezi mengi ya hisani kwa ajili ya kuimarisha hali za maisha ya watu na jamii. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa mlezi wa Dar es Salaam Rotary Marathon na rais wa British Tanzania Society. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa muumini wa dini ya Kiislamu na alipendelea sana kusoma Qur'ani tukufu na kufanya ibada kama ilivyoelekezwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Familia. Alhaji Ali Hassan Mwinyi alioa wake wawili ambao ni Bibi Siti na Bibi Khadija na kujaliwa kupata watoto 12, 6 wa kiume na 6 wa kike. Pia alijaliwa wajukuu kadhaa. Pia Mzee Mwinyi amekuwa mlezi wa watoto na vijana walioondokewa na wazazi wao zaidi ya 50 na kuwapa malezi mema na bora, wakiwemo wafuatao. Mmojawapo ni Mheshimiwa Balozi Mahbudu Thabit Kombo Jecha ambaye ni balozi wa Tanzania nchini Italy, na pia kaka yangu Dr. Abdullah Hasnu Makame ambaye ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki. Ugonjwa na kufariki. Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alikuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka 2023 huko London, Uingereza, na baadaye kurejea nchini kuendelea na matibabu katika hospitali ya Emilio Mzena jijini Dar es Salaam ambapo alipokuwa anapatiwa matibabu. Mheshimiwa Hayati Alhaji Ali Hassan Mwinyi alifariki tarehe 29 Februari majira saa 11:30 jioni akiwa na umri wa miaka 99. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu amthibitishie matendo mazuri aliyoyafanya mzee wetu kuwa sehemu ya nyongeza katika uzito kwenye mzani wake wa kheri, na amsamehe kwa yale aliyoteleza kufanya kwa kujua au kutokujua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.